Namna ya watu wanavyofanya biashara katika jiji la Dar es Salaam sasa hivi imekuwa ni holela sana. Watu wanafanya biashara barabarani, mazingira ambayo kwa kweli yanasababisha pia jiji kuwa chafu kwa namna moja au nyingine. Mimi nafikiri ni tuone kwamba sasa rais amevunja hilo jiji, sasa tuone kitu gani ambacho kitatokea mbele. Inawezekana tukapata faida au tukapata hasara, kwa sababu nafikiri mimi binafsi naona kimefanyika kitu ambacho ni kigeni.
Jiji unaenda kuweka mkurugenzi au mganga mkuu wa jiji, mganga mkuu wa jiji asiyekuwa na hospitali, mganga mkuu wa kazi gani? Unamweka afisa ardhi wa jiji asiyekuwa na ardhi. Haya ni matatizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amefanya jambo lililokuwa sahihi kabisa na kwa wakati sahihi, ingawaje amechelewa hata yeye, kwa sababu ili jiji lilikuwa livunjwe kabla mwaka 2020.
Ukiangalia huko vichochoroni huko, yani kuna machafu kabisa, watu wanatupa makondomu, wanafanya nini, yani jiji halijakaa sawa kiukweli. Ni hivyo, jiji halipo sawa la Dar es Salaam. Ukiangalia kama mazingira yetu sisi haya ya Temeke, yani kabisa, yani hayako sawa kwa sababu mauchafu yanatupwa, magari yenyewe kupita mwezi hadi mwezi. Wakija watu wenye magari wanataka kupata hela tu hela ya kodi ya takataka, wakati takataka zenyewe hazoi. Mfano mzuri matakataka yapo kibao tu ukiangalia.
Kuna marais kama watatu au wanne waliopita, hili jambo waliliona na wakaliacha. Lakini pia kwa upande wa pili, simaanishi kwamba kama kalivunja lilikuwa baya, hausimaanishi kwamba kama lilikuwa zuri. Ngoja tuone mbele, kama litafanya vizuri sana kulikoni ya iliyopita, basi tutakuwa na jibu sahihi kwamba uvunjwaji wa jiji la Dar es Salaam halmashauri ni swala bora.
Kama sisi ambao kina mama tunaenda kununua bidhaa, utakuta soko ni chafu, wa kina mama au wafanya biashara wanafanya biashara kwenye sehemu chafu juu ya uchafu, hata vyoo ni vichafu, kila mahali katika sokoni ni kuchafu. Lakini nakumbuka zamani kulikuwa kuna magari ya jiji ambayo yanakuja kusomba uchafu masokoni, masoko yalikuwa masafi. Basi hili swala ambalo Mheshimiwa Rais amesema kwamba hili jiji la Dar es Salaam kuvunja, mimi naona ni vizuri ili kuweza kuboresha miundombinu ya masoko na kila mahali ambako wananchi wa kawaida na hao wafanya biashara wanafanyia biashara zao kuweze kuwa safi.